Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Amma baada kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad afdalus salatu wa atamu taslim. Naendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid insha Allah taala, na jana tulisoma babu qauli llahi taala afaaminu makra llahi fala yaman makra llahi illa alqaumul khasirun. Na leo tunasoma katika mlango mwingine babu minal imani billahi as-sabru ala aqdari llahi. Yani mlango huu unazungumzia katika imani ya kumwamini Allah ni kusubiri katika makadirio ya Allah. Yani Allah anapokadiria jambo kufika wewe, basi unatakiwa uwe na subira. Hii ndio katika imani, sio jazaa na kufadhaika na qalaq katika moyo. Anasema wa qaulullahi ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala aliposema, waman yu'min billahi yahdi qalbahu, na yule ambaye atakayemwamini Allah basi Allah atauongoa moyo wake. At-Taghabun aya 11 hiyo. Qala al-allamatu, amesema Alqama, amesema Alqama huwa rajulun tusibuhu musiba, yani maana hii kwamba yahdi qalbahu au yani waman yu'min billahi yahdi qalbahu, anasema huwa rajulun, huu ni mtu ambaye tusibuhu almusiba, unampata yeye msiba wa aina yoyote ile, yani jambo ambalo msiba ni jambo ambalo linakuletea huzuni likikupata msiba. Fayalamu, basi anakuwa anajua annaha min indillahi, kwamba lile jambo limempata kutoka kwa Allah. Fayardha, basi anaridhika, wayusallim, na anajisalimisha kwa Allah moja kwa moja kwamba yeye ndio alimkadiria lile na yeye ndio alimfanyia mfanyia sahal tu katika ule msiba aliompa. Kwa hiyo hii ndio maana wa man yu'minu billahi yahdi qalbahu, ni yule ambaye atakayemwamini Allah basi moyo wake atauongoa. Maana wewe umekupata msiba, shida, tatizo aina yote la kuhuzunisha, basi kwanza utambue kwamba hili limetoka kwa Allah tabaraka taala, halafu uridhie na ile kadiri alichokadiria Allah, halafu ujisalimishe kwa Allah kwamba yeye ndio pekee anayeweza kukupatisha vile na yeye ndiye anaweza kufanyia sali na kukuondoshea moja kwa moja, moyo wako umeridhika na hilo. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim hadithi ambayo ya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imetoka kwa Abu Hurairah Allah mwenye radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema ithnatani fi nnasi huma bihim kufrun. Amesema ithnatani, mambo mawili, fi nnasi, kwa watu, huma, mambo mawili hayo, bihim, kwa wao, kufrun, ni kufuru. Ya kwanza atanu fi nasabi, kutukanana katika nasabu, yani kusemana vibaya katika nasabu. Waniyahatu ala almayit, na kuomboleza katika maiti, yani mtu anapata msiba akaomboleza, akafanya maombolezo. Haya ni katika ukafiri, mambo haya ni kufuru, yani haya masuala ya ukafiri, maana yake ya kikafiri. Yani akifanya mambo hayo mtu anafanya kufuru, anafanya kufuru, sio hatoka katika Uislamu, lakini anafanya kufuru kwa kufanya mambo haya. Kwa hiyo ufanya kufuru maana yake unastahiki adhabu, utakaa katika mashiatillahi, anaweza akakuadhibu au akakusamehe Allah moja kwa moja endapo utakufa na hali kama hizo. Walahuma, na hii hadithi imesimuliwa na katika Sahihi Muslim, ipo katika Sahihi Muslim hii. Wanasema walahuma, na wana hadithi Bukhari na Muslim, an Ibn Mas'ud, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ni marfu'an, iliyonyanyuliwa moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema laisa minna man daraba al-khudud, sio katika sisi yule ambaye atakayepiga khudud. Khudud ni hii sehemu za katika mashavu, mtu anapata na msiba anajipiga huko. Washaqqa aljuyub, na akapasua nguo, yani mifuko. Juyub ni mifuko, lakini makusudio nguo. Akawa anachana nguo zake mtu kwa sababu ya msiba. Halafu wadaa bidawa aljahiliya, na akaomba madua ya kijahili, akasema maneno yake ya kijahili yale. Bora angekufa fulani, bora asingekufa huyu, bora angekuwepo, mimi nitabaki na nani, mimi nitapata tabu. Maneno kama haya haitakiwi. Haya ni katika, sio katika sisi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio katika jumla ya watu wake yeye, maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu atakayekuwa na hali kama hizo.
Wa an Anas, imepokea kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Allah mwenye radhi, qala, amesema idha arada Allahu biabdihi khaira, anapotaka Allah kwa mja wake kheri, ajjala lahu biluquba, basi humfanyia haraka yeye adhabu fi dunya, katika dunia. Fa idha wa idha arada biabdihi sharran, na akitaka kwa mja wake huyu huyu Allah shari, amsaka anhu bidhambihi, basi humzuia yeye dhambi zake, akaendelea kufanya dhambi na Allah akamwachia starehe tu, hata yuwafia bihi yaum alqiyama, mpaka Allah aje kumlipa dhambi zake zile siku ya Kiyama. Kwa hiyo huyu kamtakia shari, ndiye akamwadhibu, lakini yule ya mwanzo hakumtakia shari, ndio maana akamwadhibu hapa duniani kwa sababu ya dhambi zake. Anamfanyia haraka haraka adhabu. Kwa hiyo zile adhabu akikuletea Allah kwa sababu ya dhambi zako, unatakiwa utambue na ufanye istighfari na uwe na subira na utambue kwamba Allah akuletea zile ima kwa makosa yako mwenyewe au kukupa mtihani, uwe na subira kwa Allah. Unatakiwa sio uchacharike na kuanza kupiga kelele na kulalamika, hapana. Kwa hiyo aya na hadithi zote zinatuonyesha umuhimu wa watu kuwa na subira katika makadirio yake. Hata hiyo hadithi mtu akisema, aliposema Mtume ithnatani fi nnasi bihima kufurun bihim huma bihim kufurun, yani mawili hayo kwa wao ni ukafiri, tanu fi nasabi wa niyahatu fi ala almayit, yani kutukanana katika nasabu na kuomboleza katika maiti. Manake maiti akishakufa ina maana nini? Msiba kuletea Allah, akashakadiria kufa. Sasa wewe unatakiwa usubiri, usilete ufanye subira, sio ufanye niyaha na kupiga makelele na kuomboleza. Anasema waqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na amesema.